Wapenzi waumini, kila mtu Allah amempa talenti yake, na tukiwa wazuri tutaweza kuitumia kila talenti ya mtu katika kutengeneza umma wetu. Kila tunayemuona ukamuona na kasoro fulani, lakini ana na uzuri wake mahali fulani. Na ndiyo hata katika ndoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yafraku mu'minun mu'minatan idha kariha minha khuluqa radhiya minha ukhra. Asipatikane mtu kumpa talaka mkewe kwa sababu ya kosa moja alilonalo, tabia moja isiyomridhisha. Kama kuna moja haikuridhishi, kuna 11 nyingine zitafanya nini? Zitakuridhisha. Maisha hatuwezi kuwa sawa, bala qadirina ala an nusawiya banana. Kama fingerprints zetu haziko sawa, basi hatuwezi sote kuwa sawa, lakini tukitumia udhaifu wa ule kwa nguvu ya yule, hapo ndipo tutakapokuwa na umma wenye maendeleo, umma utakaosonga mbele. Mwalimu mmoja, mwalimu mkuu, atembelewa na wizara ya elimu, wanakuja inspectors kwenye shule yake. Saa 10 akaitisha assembly, akasema kesho kuna wageni wa idara ya elimu watatembelea. Sasa hapa tunajua tuna miji wanafunzi midubwasha, tuna wanafunzi fulani mijingajinga ambao hawashiki, hawa twawaomba kesho wasije shule, manake hawa watakuja tuaibishia shule yetu hawa. Maofisa akiuliza swali na akipambana na hili dubwasha, sisi sifa yetu ishafanya nini? Kwa hivyo wewe mwenyewe wajijua, kila dubwasha kesho lisiingie hapo. Kijana mmoja ni katika namba hizo shule, mwalimu mwita dubwasha, atembea, amepata uhuru mtoto, hakuna shule. Mara kapambana na kigari cha ofisa wa elimu kimeharibika, kaona kigari jamaa ameinuka, ametoka nje pale, afungua boneti, akifunga hajui aanze wapi. Yule kijana akasogea, akasogea, akamwambia wewe ataka nini hapa? Afikiri atakumwibia kibaka. Amwambia mimi babangu ni fundi mkubwa makenika, kwa hivyo mimi na baadhi ya maarifa, kwa sababu babangu nishughulisha, hebu niangalie, pengine ni tatizo dogo. Ha? Akafungua bonnet, yule akagusagusa gari akamwambia, lakini hebu ngoja, hebu njoo. Atakutoa wallet, kisha akamwona, kwanza leo silikuwa uwe shule? Akamwambia ni kweli. Na mbona uko barabarani? Asema sisi ni katika madubwasha, hatufai, kwa sababu kuna wageni watatembelea, midubwasha yote nje. Ha? Sema yeye ndio ametangaza hivyo mwalimu mkuu, akatupointi fulani fulani, nyinyi msije kesho, take aibu ndogo ndogo hapo. Akaambia ingia kwenye gari. Yule ofisa alikuwa amechukua certificate za zawadi kutoa kwa walimu wenye juhudi. Basi baada ya kuandika mwalimu mmoja akaitoa, akamwambia jina lako, akampa certificate kabisa, akaiandika jina. Walipoingia gari kikiingia kile, mwalimu mkuu na wasaidizi wake wamesimama mbele kupokea. Mtu wa kwanza kufungua mlango dubwasha. Balaa gani limerudi hili tena, ameletwa na ofisa, kwisha sisi. Ofisa kuingia na mahasira, hakuanza lolote, akamwambia huyu nani huyu? Sema mwanafunzi wetu. Na mbona uko nje? You know, you know, you know, you know. Akasema sasa nyinyi ndio hamufai hapa shule, kwa sababu zile principles za ufundishaji zote nyinyi hamna. Si kila mtu atakuwa mzuri kwa moja. Aweza kuwa si mzuri klasini, lakini huyu atakuwa fundi hodari. Mlee vizuri hapa, apate discipline, apate awareness ya maisha. Huyu akienda kule, lakini ukimtoa sasa, uenda kumfikishia kwa walevi, na huyu shampoteza. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum walamwat.
Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghaira fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله.